Naam, ujambo mtazamaji, asante kwa kuendelea kuitazama runinga bora zaidi katika eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa. Bila shaka hii ni West TV. Kipindi bila shaka ni Dawati la Lugha. Nimesema kaskazini ya bonde la Ufa na magharibi, natumai. Karibu basi katika sehemu hii ya pili na ya mwisho, sehemu ambayo kwa kawaida basi tuangazia fasihi na sio fasihi tu, fasihi andishi na vile vile fasihi simulizi. Bila shaka sehemu tahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne karatasi ya tatu. Kwa takriban vipindi kama 10 vijavyo, ama niseme kabla ya mitihani ya kitaifa kung'oa nanga, tutakuwa tunaangazia sehemu hizo kwa kina zaidi katika sehemu hii, na vile vile sehemu zile nyingine tutakuwa tunajaribu kuangazia masuala tofauti kwa faida ya mtahiniwa mtarajiwa ama mtahiniwa mwaka wa 2019. Karibu basi. Amenikumbusha kitu kuhusiana na uhesabu wa watu, zoezi ambalo litaandaliwa sasa maeneo mbalimbali. Ndo hapo basi vilabu vitafungwa siku hiyo. Siku yenyewe basi katangazwa kuwa siku kuu, kumaanisha kwamba utahesabiwa basi, upende usipende. Nimesikia kwingineko wasema hata wale watakaolala katika vyumba vya kulala basi utahesabiwa kuko huko katika chumba cha kulala, na yule ambaye utakuwa naye, kama utakuwa peke yako, kakako, yeyote, wale wengine jijazie katika pengo, nyote mtahesabiwa kuko huko. Na baadhi ya maeneo wanaonekana kutoridhishwa na hali ilivyo, basi ndo hapo tunaona baadhi ya maeneo vijana wasema sasa hawa watu gani wamepewa nafasi hizi za kusimamia zoezi hili la uhesabu wa watu? Sisi wenyewe tunahisi twatosha, tumefuzu, mbona nafasi hizo hatujapewa? Mbona huyu kapewa na hatumjui katika eneo hili? Ndiona hilo Nairobi, kule Westlands, bila shaka baadhi ya maeneo kote nchini pamekuwepo na lalama, wengine wakisema lango sifungui. Haya basi, mkibahatika mwingie langoni, basi mlango na usifungui tena. Kwa hivyo tutaona nani ndio nani. Lakini tunatumai hali hiyo itarekebishwa kabla ya siku yenyewe kuweza kutimia. Mwalimu anaitwa Ustadh Abeid bila shaka Ondeng kutoka shule ya upili ya Namboboto kutoka kaunti ya Busia katika eneo la Funyula. Tumekuwa naye na bado tunaye kuweza kujadili maudhui katika riwaya Chozi la Heri, mojawapo ya riwaya ambayo imekuwa na changamoto, lakini kadri tunavyozidi kuiangazia ndo basi ule urahisi na ulaini unaanza kujitokeza na inakuwa ni riwaya kama nyingine yoyote. Kwa hivyo alama zaweza zikadondolewa kama zinavyoweza kudondoka kwingineko kokote kule katika riwaya au hadithi nyingine yoyote ile. Mwalimu, hali vipi?
Njema, nashukuru.
Naam.
Naam.
Funyula pana maridhiko swala hili la uhesabu wa watu ama manunguniko bado Funyula yapo?
Pengine kabla ya kujibu swali hilo, kwa wapenzi watazamaji wetu na ndugu zetu wanaotusikiliza hivi punde, assalamu alaikum.
Naam, naam.
Naam, hasa kweli kuna manunguniko chungu nzima kila mahali ukienda kuhusu swala hili la uandikishaji wa watu nchini. Ni swala muhimu, watu lazima waandikishwe, lakini sasa lalama zaja kwamba sisi wanaokuja kutuandikisha hatuwajui, ni wageni, na utakuta kwamba vijana wenye kutaka nafasi hizo ambazo hakika zinastahili kuwa zao hawajapewa nafasi hizo, nafasi zapewa watu wengine kutoka kwingineko.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna vile vitisho kwamba kwetu mtakuja huo usiku hatutafungua mlango, mtabisha milango, tukiangalia pengine tutawafukuza kwa viboko na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vijana wanatishia, na ukiangalia ni haki, wanataka haki yao.
Naam.
Ajira ndiyo ajira haipo, lakini ile finyu inayopatikana na ipewe wale vijana
Ambao hawana ajira na wanafuzu.
haswa.
Naam. Ni swala tu la pembeni, lakini labda moja kwa moja Chozi la Heri. Tulikuwa tumezungumzia maudhui ya umaskini, ushirikina, tukawa tumezungumzia umenke, ile taasubi ya kike ile, na vile vile tukawa tumegusia taasubi ya kiume juma lililopita, takriban majuma mawili yaliyopita.
Naam.
Juma lililopita tukufaulu kuwa na kipindi hiki. Sijui kama pana lolote la kuzungumzia pale au moja kwa moja tufululize hadi maudhui yanayofuatia, mwalimu.
Naam, kwa sababu tu tayari tulichambua na tukazungumzia islahi yenyewe ya maudhui ni nini, tukazungumzia dhamira ni nini, na hata tukazungumzia mwandishi wa Chozi la Heri huyu bibie Assumpta Matei, kwamba alidhamiria nini ndipo akaandika riwaya hii.
Naam.
Nafikiri yale tu tayari tulikuwa tushashughulikia, na katika maendelezi tu ya maudhui katika kitabu hiki cha ama riwaya hii ya Chozi la Heri, leo naona tuanze kama Nafikiri tulipodokeza, tuanze na maudhui ya ndoa.
Naam.
Katika Chozi la Heri tunaona kwamba kuna ndoa nyingi tu. Tukizama kuna ile ndoa kati ya Ridhaa na Teri, ndoa ambayo tunaona kwamba haikuangaziwa kwa muda mrefu, maanake ndipo imeanza tu hivi kidogo, alafu tunaona kwamba wanaangamia. Ndoa ile inakuja inaangamia, inasambaratika kwa familia ya Ridhaa kuangamia kwa ule mkasa wa moto katika nyumba yao.
Naam.
Kwa hivyo, alafu pia kuna ile ndoa ya Mwimo Msubili. Utaona kwamba Mwimo Msubili ndio baba yake Ridhaa. Katika ndoa yake alikuwa na wanawake wengi sana. Wakati ule ilikuwa kwamba utajiri wa mtu unawekwa katika mizani kulingana na idadi ya wanawake ambao ameoa. Kwa hivyo alikuwa na wake takriban wanawake 12, watoto 20. Kwa hivyo wote walikuwa wamesongamana pale. Ile ilikuwa ni ndoa kivyake hivyo. Pia palikuwa na ile ndoa kati ya Mwangeka na Lili ambaye ambao utaona huyu Lili alikuwa mkaza mwana wa Ridhaa, na katika ule mkasa wa moto nyumba ilipoteketea, basi Lili pamoja na yule mwanao Beki waliangamia katika ule mkasa wa moto. Kwa hivyo ni ndoa ambayo haikuona mwanga wa jua. Kuna ile ndoa kati ya Mwangeka na Apondi. Mwangeka aliporudi kutoka ile shughuli ya kulinda amani, yeye alikuwa kama askari tuliotangulia kuzungumza. Alikuja akakaa na hatimaye baada ya mkewe alikuwa shaga tayari katika ule mkasa wa moto, baadaye akaja akafungua moyo wake upya, akaja akamuoa binti mwingine ambaye aliitwa Apondi, na baadaye wakaja jamii ile ikapanuka kidogo, wakapata na mtoto pia ambaye walikuja akamuita jina Ridhaa. Kuna ndoa kati ya Mwangeka na Neema ambao hawa hawakujaliwa kumpata mwana wao mwenyewe, lakini walikuja wakapata mtoto mlezi wa kumlea tu, ambaye ni kijana Mwaliko. Kuna ndoa kati ya Kangata na Ndarine Kundadhi, ndoa ambao pia haikuona mwanga wa jua, maanake walikuja wakapata mauti katika ule msitu wa Mamba. Kuna ndoa kati ya Kaizari na Subira. Ukisoma kazi ile utaona kwamba ndoa hii pia haikuja, ndio walikuja wakapata watoto wawili, Lime na Mwanaheri. Na utaona ndoa hii ikuja ikawa na mashaka kidogo, manake Subira kulikuwa na ile kwamba ndipo msichana aolewe, anaolewa kwa watu wa kabila lake, lakini utaona huyu Subira naye aliolewa kwa kabila ambalo si lake. Kwa hivyo wakawa wanamuona kwamba huyu si wetu basi. Kwa hivyo binti huyu Subira aliishi katika ndoa ndiyo, lakini akiwa na mafadhaiko makuu. Manake hawa watu hawa ni kama wananiona mimi si wao. Na utaona kwamba hata baadaye anakuja na kujiondoa katika ndoa ile. Kuna ndoa kati ya Lunga na Naomi ambayo pia ina mambo yake, ina masihara yake. Hawa walikuwa katika jamii, ndoa yao ilikuwa ya kimaskini. Kwa hivyo naona Naomi baadaye anakuja anamwacha mumewe Lunga pamoja na wanawe watatu, Umu, Diki na Mwaliko. Anapoacha anawaacha hivi kwamba akisema kwamba nakuacha, naenda kutafuta, endapo nitapata nitarudi, endapo nisipopata basi itakaa hivyo. Na kweli alikuja akaondoka kabisa na akawacha wanao wakihangaika, mume akaja akaaga dunia, watoto akabaki Umu, wale wadogo Diki na Mwaliko wakaibwa, wakachukuliwa na akatekwa nyara na huyu msichana mfanyakazi ambaye aliitwa Sauna, akaenda akawauza. Naam. Alafu pia kuna ndoa kati ya Pete na Fungo, ndoa ambayo pia ilijaa madhila makuu. Pete anaozwa kwa mwanamume ambaye tayari ana mke, ana wake watatu. Kwa hivyo ni jibaba jizee. Kwa hivyo utaona Ndoa ile Pete anaozwa baada ya kukeketwa. Kuna jamii kama nilivyozungumzia katika kipindi kilichotangulia kwamba punde msichana anapokeketwa ama mvulana anapopelekwa jandoni na kitoka kule inasemekana kwamba tayari ni mtu mzima. Kwa hivyo wasichana wanaopitia katika kisu wanakeketwa, wakitoka kule ni kwamba tayari waolewe. Kwa hivyo utakuta msichana huyu Pete anaozwa kwa nguvu kama mke wa nne, na anapoozwa kwa nguvu hajui mambo ya uke, bado mtoto wa watu mbichi. Ndoa ile anaona kwamba haifai, hatimaye anakuja anatoroka katika ndoa ile. Kwa hivyo utaona ndoa hizi zote ambazo zimeangaziwa katika Chozi la Heri, kila ndoa ina tatizo lake. Kwa hivyo hatujaona ndoa ambayo zile ambazo zilikuja baadaye katika baada ya mabadiliko, na nafikiri tutakuja kuzungumzia mabadiliko kama maudhui. Ndoa hizi sasa zilikuja zikanawiri kidogo. Naam.
Umezungumzia ndoa nyingi kweli, takriban elekea 10 kama sijakosea.
Kuna zingine nyingi ambazo sijataja.
Hivi yamaanisha swali hili laweza likaletwa peke yake. Inawezekana maudhui pakadondolewa maudhui moja alafu ikawa kwamba swali linazunguka tu, kwa mfano jadili ndoa katika riwaya, yawezekana eh?
Maudhui ya ndoa. Naam. Inawezekana kabisa.
Na lazima mwanafunzi aelezee ulivyoelezea, lazima aelezee ndoa ilikuwa vipi, ama yatosha tu kusema palikuwepo ndoa kati ya Ustadh Abeid na Fatuma kwa mfano, palikuwepo ndoa kati ya Dalmus na nani kwa mfano, lazima aelezee ilikuwa vipi na kadhalika.
Kumbuka hili ni swali la insha. Swali la insha, mwanafunzi lazima atuonyeshe kwamba amesoma kitabu akakielewa. Endapo atakuwa anazungumzia kuhusu ridhaa, ndoa baina, kuna ndoa baina ya Ridhaa na Teri kwa mfano. Hapo ametaja. Na katika kujibu maswali ya insha, mwanafunzi ajikite katika kutaja wazo. Baada ya kutaja wazo, alifafanue wazo lenyewe, hata ikiwezekana alitolee mifano. Sasa ile mifano itakapokuja utakuwa unaitoa kwenye riwaya, na mifano ile sasa ndipo kudhihirisha kwamba unawajua. Kwa mfano ndoa kati ya Teri na Ridhaa kama alivyotangulia kusema, ni kwamba lazima aizungumzie kwamba ni ndoa ambayo ilikuja ikaangamia katika mkasa wa moto, kwa sababu hilo ndilo limo katika riwaya yenyewe. Kwa hivyo lazima mwanafunzi agusie kwamba aonyeshe kwamba anaelewa anachozungumzia.
Naam. Kando na maudhui ya ndoa, ukoloni mamboleo ama mauti?
Tuangalie mauti kwanza.
Mauti, naam.
Tunaona kwamba katika riwaya hii kwanza nikikurudisha tu nyuma pale katika maudhui ya ndoa, utaona huyu bibie Assumpta ni kama ametaka kuangazia ndoa zetu katika maisha ya kileo, na utakuta kwamba swali linaweza fungwa likazungushwa na kusukwa kwa namna fulani kwamba katika jamii zetu swala la ndoa ni tete jadili, ukirejelea riwaya ya Chozi la Heri.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anahitajika sasa kurudia katika kuangazia ndoa moja hadi nyingine, na atueleze utete uliopo katika ndoa ile unajitokeza vipi.
Unajitokeza vipi? Naam.
Ushaona? Naam. Kwa hivyo mwanafunzi lazima amakinike sana. Maudhui ya mauti. Mauti yanajitokeza kwingi. Mwanzo tumezungumzia kwamba kuna ule mkasa wa moto ambapo inateketeza ndoa ya kati ya Teri na Ridhaa. Na si hao tu, wanao wanateketea mle ndani. Binti yake, binti mkwe anateketea mle ndani pamoja na mjukuu. Kwa hivyo yale ni mauti. Utakumbuka ule mkasa wa moto pale, mwandishi anatupatia mkasa fulani ambapo wananchi walienda kuteka moto, kuteka mafuta baada ya lori moja kubingiria na kumwaga mafuta. Sasa wananchi wakaenda kule na ndoo na kila aina ya vyombo kuteka mafuta. Alafu moto ukalipuka pale, maskini wananchi wakaungua. Ni sawa na ule mkasa ambao umejitokeza juma lililopita kule Tanzania.
Naam.
Na kwa hivyo utakuta kwamba mwandishi anazungumzia masuala Halisi ambayo yanatokea katika jamii yetu. Anatusawiria picha halisi iliyomo katika jamii yetu. Utaona kwamba kuna kule kuaga kwa Lunga mumewe Naomi. Baada ya kuachwa na Naomi akawa na wale watoto Umu pamoja na Mwaliko na Diki. Baadaye anakuja anaaga, anawacha wale watoto mayatima. Kwa hivyo hayo ni mauti ambayo yanajitokeza katika msitu wa Heri. Baada ya kupigwa kura pakatawazwa kiongozi mpya, na kiongozi mwenyewe ilisemekana kwamba alikuwa sawa mwanamke. Wale wahafidhina wakakataa, tumtaki kiongozi mwanamke.
Naam.
Vita vikazuka. Kabla ya vita kwanza, vijikaratasi vilisambazwa, wale wageni watoke hapa, si kwenu. Na mara nyingi inajitokeza katika uhalisia wa mambo katika jamii zetu, sisi huwaona majirani zetu kuwa si wa hapo pale kura zinapotokea, sijui kwa nini. Na hapo ndipo mzozo ukatokea katika msitu wa Heri. Heri ikawa haipo tena, vita ikawa watu kila mtu mguni ponye, wakatoroka na ikabidi wanaenda wasikojua waelekea hapo. Palikuwa na mauti mengi, walioaga dunia wanawake na watoto wengi waliaga dunia pamoja na wanaume. Kwa hivyo haya yote ni mauti, yanaendeleza maudhui ya mauti pamoja na mauti mengine mengi. Naam.
Mtazamaji, bila shaka ni riwaya ile Chozi la Heri. Tuangazia maudhui yanayojitokeza katika riwaya hiyo, bila shaka kwa faida yako wewe ambaye ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili, au wewe ambaye bila shaka ni mtazamaji, mwanafunzi mtahiniwa mwaka 2019 au hata miaka ijayo. Bila shaka Chozi la Heri ni riwaya ambayo itakuwepo kwa muda, kaanza mwaka jana,
Imeanza mwaka jana.
mwaka jana, mara ya pili mtahiniwa mwaka wa pili.
Sasa itakuwa mwaka huu wa pili. Naam.
Tarajia bado itakuwepo kwa miaka kadhaa kama sijakosea, minne.
Miaka 4.
Kwa hivyo mwaka ujao bado itakuwepo.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha tatu vile vile nao unaweza ukanufaika kwa kuweza kufuatilia kwa makini kabisa tunapoangazia maudhui mbalimbali. Tumegusia maudhui ya ndoa, tumetoa mifano mbalimbali ya ndoa katika bila shaka riwaya hii. Sasa tumemaliza basi kuangazia maudhui ya mauti. Ukoloni mambo leo
Ukoloni mambo leo. Kujikosoa tu kidogo ni kwamba riwaya hii inaanza kutahiniwa mara ya kwanza mwaka huu.
mara ya kwanza. Naam, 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 bila shaka kwa sababu nakumbuka changamoto.
Mara ya kwanza. Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe mwangalifu sana.
Naam,
Na kuna wale wanafunzi wetu, wengi wanafunzi wetu hawapendi kusoma kama nilivyotaja katika vipindi vilivyotangulia. Ni bora mwanafunzi asome. Asije akasema mimi nitaelemea upande ule mwingine wa mashairi, hadithi fupi au hata fasihi simulizi, akaja akasahau, kwa sababu laweza kuja kama swali la kwanza la lazima.
lazima. Naam,
Na mimi katika ubashiri wangu naona kwamba likija swali la lazima hili, Chozi la Heri.
Chozi la Heri.
Kwa hivyo kutakuwa na wanafunzi ambao watakuwa na chozi la heri na kuna wale ambao watakuwa na chozi lisilo la heri.
Naam,
Sasa wale ambao watakuwa wamesoma riwaya hii watakuwa na chozi la heri.
naam, naam.
Kwa hivyo nataka kuomba wasikilizaji, hasa wanafunzi wetu, wasome riwaya hii. Maanake ubashiri wangu mimi ni kwamba huenda likaja kama swali la kwanza na la lazima.
Pana ule urahisi kwamba labda kwa sababu ni mara ya kwanza, labda maswali huenda yasije na ufundi mwingi, kusukwa kwingi, labda itakuja moja kwa moja kwa faida ya kwamba ni mara ya kwanza tutaini, au kivyo vyote vile lolote lawezekana chini ya jua.
Na kuna ule mtaala wake wa masomo ambapo halmashauri ya mitihani inaofuata. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kuna urahisi, na ni mtihani. Ukiwekwa katika mtihani ni kwamba umewekwa katika mizani fulani. Lazima uwe kwamba uko tayari kufanya mtihani ule, maanake ulisoma. Kwa hivyo siwezi kumwambia mwanafunzi wangu kwamba si swala la kujadiliwa.
Urahisi na ugumu si swala la kujadiliwa. Naam.
Ukiwa umesoma itakuwa ni rahisi.
Aha.
Naam.
Ndoa, mauti, ukoloni mambo leo sasa.
Ukoloni mambo leo. Ukoloni mambo leo unajitokeza kwingi, lakini ukitoa tu mifano michache utaona kwamba baada ya mzungu kuondoka mkoloni, aliacha rasilimali nyingi tu, mashamba. Nafikiri Rasilimali kubwa ambayo sisi wananchi wa Afrika ambayo tuliachiwa na hata mtoto kuachiwa mara nyingi ni shamba.
Naam.
Watu hutizama hivyo. Kwa hivyo Waafrika walikuja wakaachiwa yale mashamba yao ambayo awali yalikuwa yao, yakanyakuliwa na yule mkoloni.
Naam.
Lakini sasa baada ya mkoloni kuondoka, pakawa na wale ambao walikuwa karibu na yule mkoloni wa Afrika. Sasa ndio wakawa watawala. Wale watawala wa kwanza walikuja wakanyakua yale mashamba na kugawana wenyewe, ukoloni mamboleo tayari. Ikawa kwamba Mwafrika mnyonge hana haki.
Naam.
Kwa hivyo ikawa kwamba hapati
Naam.
nafasi ya kupata shamba.
Naam.
Wale wakubwa tayari wamegawana yale ambayo ni mashamba yao. Alafu pia tunaona katika ule ukoloni mamboleo, Waafrika wale ambao ni wachochole, utaona kwamba ni kama wanaona wametengwa kando kabisa na maswala ya urithi wa kikazi. Utaona kazi nyingi zapewa wale ambao ni wakaribu wa viongozi. Unaona? Kwa hivyo inakuwa kwamba kuna ule mvutano kati ya maskini na matajiri. Alafu nafikiri inajitokeza kwa namna hiyo ule ukoloni mamboleo. Naam.
Naam, sheria, pana maudhui ya sheria pia katika riwaya hii.
Naam. Sheria inadhihirika wazi katika kazi hii. Baada ya kifo cha huyu bwana ambaye aliitwa Lunga kwa mfano, baada ya kifo cha Lunga, wale watoto walibaki peke yao, Umu, Dick na Mwaliko. Walipobaki peke yao, kufumba na kufumbua, Umu anakuja anaona wadogoze hawapo. Kumbe yule aliyekuwa mfanyakazi wao kijakazi kawaiba wote wawili, Dick na Mwaliko, akatoroka nao. Sasa Umu alienda katika vyombo vya sheria, alienda polisi na kuripoti kule. Wakamwambia, naam, tumesikiza malilio yako, lakini subiri tufanye uchunguzi. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba palikuwa na vyombo vya sheria. Naam. Alafu pia kulikuwa na ule unyakuzi wa mashamba kama tulivyozungumzia katika maudhui ya ukoloni mamboleo.
Koloni mamboleo. Naam.
Hatimaye tunaona kwamba serikali, unajua wale wakoloni kwanza walikuja wakabadilisha ile sera ya urithi wa mashamba. Waafrika kitambo waliishi katika ardhi kubwa pasipokuwa na kwamba ati sehemu kuanzia katika konge lile hadi lile ni sehemu yangu. Ilikuwa tu ardhi yote ya jamii.
Naam. Ni ya jamii ile. Aha, naam.
Lakini sasa alipokuja yule mzungu akataifisha ile ardhi na ardhi ikawekwa katika vipande vipande. Sasa ikawa watu wachukue hatimiliki. Na kama nilivyosema, waliochukua hatimiliki wengi ni wale waliojiweza. Wengine wakanyang'anywa mashamba. Na kuna wale ambao walivamia mashamba ambayo ni ya serikali pia. Pale tunaelezwa katika riwaya hii kwamba mkono mrefu wa serikali utawafikia wale ambao wamenyakua mashamba. Kwa hivyo kuna vyombo vya sheria vinajidhihirisha wazi kwa namna hiyo. Kwa hivyo tunaelezwa kwamba watapambana na mkono ule wa sheria. Tunaona kwamba kulikuwa na, baada ya huyu Sauna kuwachukua Dick na Mwaliko, alikwenda akamuuza Mwaliko kwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni mlanguzi wa mihadarati na ambaye ni Dick. Mwaliko pia akasukumwa kwa namna, akauzwa kwa mama mmoja, na mama ambaye alikuwa anaendeleza biashara hii ya ulanguzi wa watoto alikuwa bibi mmoja aliitwa Bibi Kangata. Kwa hivyo baadaye kabisa Baada ya Umu kuja kugundua kwamba haya ndio yalikuwa yanaendelea, alikuja akamshtaki. Alienda katika vituo vya polisi na kushtakia kwamba amejua mahali nduguze walikuwa wamechukuliwa, na hasa mwendeshaji wa biashara hii haramu ya kulangua watoto ni Bi Kangata. Bi Kangata anakuja anatiwa mbaroni pamoja na yule kijakazi Sauna, wote wanafungwa miaka 7. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba kuna vyombo vya
Sheria,
sheria ambavyo vinadumisha usalama. Kwa hivyo kuna magereza, kuna polisi, naam, vyote vimeangaziwa katika kazi hii ya Chozi la Heri. Naam. Kwa hivyo hayo yote yanaonyesha kwamba kuna vyombo vya sheria.
masuala ya sheria na bila shaka maudhui mengine yale, sheria, ukoloni mamboleo, mauti, ndoa.
Naam.
Wakati ule mwingine tulikuwa tumezungumzia ushirikina, umaskini, taasubi ya kiume na vile vile taasubi ya kike ama ule umenke, natumai umenke ule, hilo jina nilipata mara ya kwanza.
Naam, naam.
Na swala la uongozi mbaya.
Uongozi mbaya, nitataja mambo mawili au matatu katika uongozi mbaya. Baada ya kuondoka mkoloni, mwandishi anatusawiria picha ambapo wale viongozi walioshikilia hatamu waliwanyanyasa hawa Waafrika wenzao, ule ukoloni mamboleo. Tayari huo ni uongozi mbaya. Wanapowanyima mashamba, wanapowanyang'anya mashamba yao, ama wenyewe wanapojinyakulia mali nyingi, unaona, ambapo umaskini wanabaki na umaskini wao. Huo ni uongozi mbaya. Pia vile vile wananchi wanadanganywa kwa kuundwa kwa tume mbalimbali. Wanasema kwamba tumeunda tume fulani ambayo itashughulikia masuala ya mashamba. Utaona kwa mfano tu nikiangazia nchi yetu, kuna tume ziliundwa nyingi sana za kushughulikia masuala ya mashamba. Naam, kwamba tangu wakati ule wa kiistimari mashamba yameanza yalikuwa yanashughulikiwa wakiangalia tu, na hakuna tume hata moja ambayo imetoa. Hata wanapokuja na uchunguzi wao, hakuna siku tume yote uchunguzi wako umewekwa hadharani, iko kwamba sasa tunafuata hili, unaona. Kwa hivyo kila tume inapokuja na uchunguzi wake, yote yanadidimizwa chini. Uongozi mbaya. Alafu pia utaona uongozi mbaya unajitokeza kutokana na watu kufurushwa kutoka makwao na ikawa kwamba wamefukuzwa kabisa. Mfano mzuri ni wale waliofukuzwa kutoka katika msitu ule msitu wa Heri. Ndio wamekimbilia uhai wao, wameenda msitu wa Mamba. Iweje wasirudishwe tena katika mashamba yao kule?
Naam.
Kwa hivyo unaona huo ni uongozi mbaya. Hata ukiangazia katika uhalisia wa nchi yetu, wakati palipokuwa na vita wakati fulani, wale wenzetu ambao walinyang'anywa mashamba yao kule hawakurudishwa katika mashamba yale. Uongozi mbaya ndio ambao unapigwa vita na huyu bibie Assumpta katika Chozi la Heri. Naam.
Naam, muda naona tuna dakika chini ya 10, kwa hivyo inamaanisha labda swala hilo tutaliangazia kwa kasi kidogo. Kuna swala la mabadiliko, uozo wa maadili, swala la dini ambayo natumai inajitokeza katika riwaya hii. Labda tuanze na uozo wa maadili, utagusia pia.
Naam, kwa sababu ya wakati pengine tutaenda tu haraka haraka.
Naam.
Uozo wa maadili, tayari tushagusia uozo wa maadili.
Naam.
Kuna ulanguzi wa wana watoto katika jamii. Nafikiri tumezungumzia huo ni uozo katika jamii na upo katika jamii zetu, kwamba tunasikia mara watoto wamelanguliwa, mtoto amepotea kutoka mahali fulani ameenda kuuzwa mahali fulani, na ndivyo afanyavyo huyu Sauna akishirikiana na yule mwanadada Bikangata kuwauza huyu Dick na Mwaliko pamoja na wengine wengi. Kuna uozo katika jamii ule uendelezaji na uuzaji wa dawa za kulevya, ulanguzi wa dawa za kulevya. Na utaona kwamba Dick alipouzwa yeye kwa miaka 10 alishiriki kazi hiyo, miaka 10 akifanya kazi hiyo ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Hatimaye mwenyewe akaja akajiweka katika mabadiliko yake mwenyewe, akaachana na kazi ile na kufungua kazi yake mwenyewe ya uuzaji wa vyombo vya stima. Kwa hivyo utaona kwamba huo ni uozo katika jamii.
Utaona kwamba kuna uavyaji mimba, yote yanaangaziwa pale, uavyaji wa mimba.
Naam. Bila shaka, naam.
Hata kuna huyu mwanadada Naomi, mkewe Mwangeka, bila shaka Naomi anapo katika pitapita zake anapata kitoto kimetupwa, kimeavya na kutupwa. Basi anakichukua kitoto kile na hatimaye anakipeleka kwa mwanadada mmoja ambaye anashughulikia masala ya watoto. Kwa hivyo unaona kuna uavyaji wa mimba ambao umekithiri katika jamii zetu. Kuna uharibifu wa mali za watu, kwamba tunaishi pamoja kama jamii moja, lakini kumbe na kuangalia kwa jicho baya. Angalia yule jirani ambaye anakuja anaiteketeza nyumba ya Ridhaa pamoja na jamii yake yote, huo ni uharibifu wa mali.
Naam, naam.
Kuna maudhui ya ubakaji. Na hili tunalielekeza naam, ni uozo katika jamii.
Ubakaji ni chini ya uwezo wa uwezo, naam.
Jamii tuseme imeoza, ina mambo mabaya ambayo yanatendeka kule, kwamba wanaume pamoja na akili zao, mijibaba inaenda kuwabaka wasichana wadogo. Utaona kwamba kuna katika ile familia ya Lime, na tunaona kwamba Mwanaheri anabakwa. Alikuwa Lime na Mwanaheri, naam, wanabakwa kadamnasi ya wazazi wao, na madude matano yanawabaka. Unaona ni kisa cha kutia ghamu sana, kinasikitisha. Kwa hivyo utapata kwamba ule ni uozo katika jamii. Nafikiri tumezungumzia biashara ya ulanguzi. Alafu pia tunaona kwamba kuna kisa fulani pale, ndugu Dalmus, ambacho anasimulia huyu dada Sauna, pamoja na kwamba ni kijakazi, ana kale yake. Anasema kwamba yeye alikuzwa na mama yake alafu na baba mlezi, hivi kwamba mamake alipoolewa yeye tayari alienda naye. Sasa yule baba mlezi akawa anambaka mwanawe ambao ni Sauna. Kisa cha kutia ghamu sana.
Naam, naam.
Hata akaja akampachika mimba. Sasa unaona, lakini inakuwa yeye vigumu jinsi atakavyomueleza mama yake, na hata akimueleza mama yake, mama yake anamwambia nyamaza. Unaona? Kwa hivyo inabidi kuna mambo mengine yanaenda chini ya maji, uozo katika jamii. Kwa mfano, kwa hivyo tunachosema ni kwamba huyu bibie Assumpta amemulikia nyanda nyingi sana za uozo katika jamii yetu. Na haya ndio mambo ambayo kila leo, kila kesho, kila uchao mnayazungumzia katika vyombo vyenu vya habari.
Bila shaka, bila shaka. Aha.
Tuangalie maudhui mengine ya dini. Tunaona katika, na hasa tuzungumzie hasa umuhimu wa dini katika Chozi la Heri. Bibi Assumpta anazungumzia kuhusu umuhimu wa dini, hasa inajitokeza katika ule msitu wa Mamba, ambapo tunaona mashirika ya kidini. Kulikuwa na ile shirika la Makazi Bora lilijitokeza na kuanza kuwajengea wakazi waliokuja pale nyumba zao upya. Unaona? Alafu tunaambiwa kwamba misikitini na makanisani palijaa nafaka na vyakula ambao vilitawanyishwa na kupewa wale manusura wa vita waliofika katika msitu wa Mamba. Kwa hivyo tunaona kwamba dini hapa inafanya kazi nzuri, pamoja na kwamba inawapatia watu tumaini la baadaye. Kwa hivyo dini imeshirikishwa vizuri na katika kazi hii, katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Mwisho pengine kwa sababu ya wakati, maudhui mengine tutamwachia mwanafunzi mwenyewe ashughulikie.
Bila shaka aweze
Tuangalie maudhui ya mabadiliko. Mabadiliko yanatokea kila uchao katika kazi hii ya riwaya ya Chozi la Heri.
Naam.
Baada ya Ridhaa jamii yake kuangamia, bila shaka kulikuwa na mabadiliko, akaanza maisha mapya. Wale wakimbizi waliotoka msitu wa Heri walipokuja katika msitu wa Mamba, walipata mabadiliko, walianza maisha upya. Baada ya mkoloni kuondoka, Waafrika pia walianza maisha Upya.
Ya mabadiliko.
Yale ya kitambo yakawa yameisha, kwamba umiliki wa ardhi kwa pamoja kama jamii ukawa umekwisha, ikawa kwamba kila mtu lazima achukue hati miliki. Unaona? Anatueleza Ridhaa alipoenda shuleni mara ya kwanza, wenzake walimtenga. Walimtenga kabisa, hakutaka kucheza naye, akisema kwamba huyu amekuja hapa kutunyang'anya vyetu, kuwa nambari ya kwanza darasani. Kwa hivyo akaenda nyumbani akilia sana. Lakini mama yake alipokuja shuleni na kuzungumza na mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine, wanafunzi wakazungumzia wote umuhimu wa kutangamana. Kwa hivyo pakawa na mabadiliko katika maisha ya Ridhaa ambaye alikuja akasoma hata kuhitimu. Kwa hivyo mabadiliko ni mengi mengi, chungu nzima. Hata tukiangalia maisha ya Umu baada ya kuripoti, Umulheri baada ya kuripoti katika kituo cha polisi kwamba nduguze wamepotea, maisha yake yalikuja akabadilika kabisa. Na hapo ndipo akajipata katika matatizo chungu nzima, maisha yakawa yamebadilika. Diki mwenyewe baada ya kufanya kazi ya ulanguzi wa dawa za kulevya kwa miaka zaidi ya 10, alikuja akaacha kazi ile, akabadilisha maisha yake. Kwa hivyo akajipata tena akaanza kuuza vyombo vya umeme kama biashara yake mwenyewe. Maisha yakawa yamebadilika. Unaona? Kwa hivyo maisha yanabadilika kwingi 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 sana. Hata hawa ndugu watatu baadaye wanakuja kukutana, Umu, Dick na Mwaliko, tena wanakuja wanakutana baadaye wakiwa watu wakubwa sasa, watu wazima.
Mabadiliko bila shaka.
Mabadiliko ya hatari, wanakutana wakiwa na wazazi walezi wapya. Unaona? Kwa hivyo swala la mabadiliko limeshughulikiwa pakubwa sana.
Naam, ndo hapo basi mtazamaji, so kwamba ndo maudhui ya pekee, mabadiliko, uozo wa maadili, dini, kuna maswala ya ushirikina, tuliangazia umaskini, tuliangazia taasubi ya kiume, taasubi ya kike, tuligusia vile vile maswala ya mauti, ndoa, ukoloni mamboleo, sheria, mabadiliko. Haimaanishi kwamba ndo maudhui ya pekee katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Bila shaka una la ziada ewe mwanafunzi kuweza kujizatiti na kuweza kuipitia basi riwaya hiyo, ukidondoa labda hili au lile, ukidondoa maudhui zaidi kwa faida yako. Na siku zote basi urejeapo shuleni ama kama upo karibu na mwalimu yeyote, usisite kumuuliza iwapo basi umegonga ndipo ama sipo, ili uweze kuwa bila shaka na ubora wa kiwango cha juu. Asante mwalimu Ustadh Abeid. Majaliwa labda katika vipindi vijavyo tutakuwa tunaangazia wahusika katika riwaya hii na sifa zao. Japo kwa sana wanaona wanafunzi basi hilo ni sehemu mojawapo ambayo wanajizatiti sana kuweza kuielezea, lakini tutakuwa tunaiangazia haidhuru kuweza kuhakikisha kwamba upo katika nafasi bora ya kuweza kujibu swali kivyo vyote vile, na vile vile mwalimu atakuwa anatusaidia baadaye, baada ya kuangazia sehemu hizi zote, kuweza kujaribu kutueleza maswali yatakujia vipi, swali lipi linaweza likaletwa kivipi, wapi, ni vipi mwanafunzi anaweza kaangazia swali lipi wapi, na tunalenga kuweza baada ya hapo tuangazie tamthilia, hadithi fupi, na vile vile fasihi simulizi, ili kukuweka katika nafasi bora, karatasi ya tatu. Asante mwalimu, sijui kama una lolote la ziada kwa mwanafunzi tukimaliza.
Naam, tukimalizia pengine maudhui ni mengi. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni kwamba maudhui ni chochote ambacho kinajitokeza ya mwandishi yote yule. Wanafunzi wenyewe wajaribu kuangazia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika riwaya yenyewe, nafasi ya vijana.
Jamii. Naam, naam.
Naam. Kwa hivyo waangalie nyanda zote.
Sijaona ukigusia elimu. Pana elimu popote?
Elimu ipo, unaona.
Ipo eh? Naam.
Kwa hivyo wanafaa waangalie maudhui ya elimu. Kwa hivyo ni mambo, kila kitu kinachotajwa katika ile riwaya ni maudhui.
Naam, naam. Naam.
Naam. Alafu kama ulivyosema ni kwamba tutashughulikia wahusika, baada ya kushughulikia wahusika na tuangalie pia fani mbalimbali ambayo mwandishi ametumia katika kuiwasilisha kazi yake.
Naam, naam. Naam.
Na ambapo tutaangalia fani za uandishi, tuangazie zote na fani za usanaa na kadhalika. Naam, kwangu mimi ni kwamba wanafunzi wasiangalie riwaya hii kama riwaya ambayo ni ngumu.
Naam.
Riwaya hii ni rahisi, mradi mwanafunzi atie kwa kujua wahusika nani na mhusika amefanya nini.
Naam. Naam.
Amezungumza kitu gani? Basi Shabash atakuwa yuko huru kujibu maswali yote ambayo yatakuja. Na wanafunzi wetu pengine kuwatia shime wao wanafunzi ambao wako tayari kusoma, ya wasome kabisa.
Naam, shukran. Leo utatuia radhi mwalimu. Naona mtambo wetu pale kidogo ume kwenda fiongo, ndio maana basi joto kweli kweli hapa studioni, lakini si kawaida. Asante mwalimu. Sijui kama leo au sabahi askofu. Wakati ule mwingine kumbe ukiwa na kaka Fred ndio wao mnanitisha na askofu.
Bwana, masuala ya waskofu mimi siyafahamu vizuri, lakini nataka kuwatakia heri wenzetu ambao wako kule Arusha hivi sasa.
Naam. Naam, naam.
Hasa jana walianza ile michezo ya Afrika Mashariki na Kati, shule za upili.
Naam, Afrika Mashariki na shule za upili zile.
Na kwanza kabisa kwa ule mchezo wa ufunguzi kulikuwa na wenzetu wa St. Anthony ambao waliwapiga wale wenzetu wa Tanzania kule mabao 4.
Naam.
Na kwa hivyo hawakuwa na adabu, wakaenda tu na kuwapiga wenzao kule mabao 4. Namtakia ndugu yangu Wangwa na shule ya upili ya Kimilili handball.
Naam, handiboli ile.
Naam, mwenzangu Simiyu kule na ile shule ya upili ya MGK wa kule wale wanatuwakilisha eneo hili jimbo letu la Magharibi.
Naam.
Na mwisho pengine kwa Sabahi, mke wangu Stacy najua ananisikiliza pale nyumbani na wanangu wengi na wana wengi wote wanasikiliza kwa ujumla, pamoja na wanafunzi ambao wanawafundisha shule ya upili ya Namboboto, wote nikiwatakia kwamba wawe na soma nzuri. Naam.
Asante mtazamaji, dawati la lugha linachukua mapumziko ya wiki moja hadi Jumamosi ijayo. Tutakuwa papa hapa saa 4 hadi saa 6 katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili, ikiwa basi saa 4 hadi saa 6 ndio wakati ule kila siku ya Jumamosi. Asante mabingwa, walimu wote ambao siku zote wanahusika katika njia moja au nyingine katika kipindi hiki, Mwalimu Fred Wafula ambaye ndiye aliweza kuniunganisha na wale mabingwa katika sehemu ya kwanza. Asante mwalimu. Shukran mwalimu Malata Benson, nimeona kachapisha kitabu chake. Jaribu fanya mauzo kweli kweli. Mwalimu Malata Benson akiwa shule ya upili ya Musingu, awali akiwa pale St Peters Mumias. Asante mwalimu Joseph Otieno kutoka St Joseph pale Mumias. Shukran mwalimu Okumu na mwalimu Bibi Opondo kutoka pale na Machanja. Asante mwalimu Wabwire Edwin shule ya upili ya Bungoma, mwalimu Namunwa Henry kutoka shule ya msingi ya Kananachi, mwalimu Andale Jeremiah, sawa na mabingwa wengi tu, mwalimu Situma kutoka Lugulu shule ile ya Bweni. Majina wangu ulikushamtaja awali, bila shaka mmoja wa walimu ambao vile vile wahusika sana katika kipindi hiki, mwalimu Joash rafiki yangu sana, vile vile alikuwepo wakati fulani. Majali wa Jumamosi ijayo kama utakuwepo, utakuwa naye katika kipindi hiki sehemu hii. Najua fasihi yake siku zote basi safi sana. Mabingwa wote, kama kunaye ambaye sijamtaja naomba radhi, sijakusudia, fikira ya mwanadamu siku zote basi wakati mwingine mambo humtoka. Asante Hiran Mugaisi, kazi bomba upande wa uelekezi, kwa niaba ya mwenzangu ambaye tuwasilisha naye kipindi hiki kwa kawaida basi Palinyang Gabriel, na kutakia wakati mwema. Dalmus Sakali, siku zote ukiniita nitaitika. Usikose kuwa naye Mfalme Kabaka Papa Moko leo kuanzia saa 12 hadi saa 2 usiku. Kipindi kinaitwa Marimba, papa hapa, masuala ya rumba, sukus, ile jamaa hula dance hapa si mchezo bwana. Alafu baadaye saa 2 usiku nitakuwepo kukupasha West TV jioni, na vile vile baadaye kipindi cha Ngware siasa mwendo wa saa 2 dakika 45 hadi saa 4 usiku. Kwa hivyo kuna kibarua, tukutane wakati huo. Wakati mwema, kwa heri.